Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ishu ya Mheshimiwa Edward Lowassa, taarifa zake na mambo yake mengi bado inaendelea kuzungumzwa na vyombo mbalimbali vya habari. Sasa wakati wa Tanzania ikishuhudia tukio la aina yake tangu kuanzisha kwa mfumo wa vyama vya siasa vingi vile, ni kuanzia ile mwaka 1995, tukio la aliyekuwa mshindani mkubwa kwenye kugombea kiti cha urais wa kutokea vyama vya upinzani, yani Chadema, akiwakilisha Ukawa na baadaye kurudi chama kilichopo madarakani. Edward Lowassa ndiye mtu pekee ambaye ameweka rekodi ya kuwa mgombea urais pekee ambaye alitokea Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea chama cha upinzani cha Chadema, na akiwa ni waziri mkuu mstaafu aliyekuwa na ushawishi mkubwa wa kudumu upinzani kwa siku 1312. Machi 1, 2019, Edward Lowassa alitangaza uamuzi wa kurejea CCM kwa tofauti ya kauli kuwa nimerudi nyumbani. Licha ya mwaka ya kwamba Julai 2015 wakati akitangaza kuhama alitoa kauli akisema CCM si baba yangu wala si mama yangu. Kauli hizi mbili za CCM si baba yangu wala si mama yangu na nimerudi nyumbani, Lowassa anasomeka kama kiongozi ambaye amedhihirisha nguvu yake kubwa ndani ya CCM wakati anahama na upande wa upinzani tangu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi kutokana na mafuriko yaliyopatikana katika kipindi hicho. Kiongozi ambaye alikuwa akishikilia mafanikio ya upatikanaji wa kura nyingi upande wa upinzani kabla ya Lowassa ni aliyekuwa Dr. Wilbrod Slaa katika uchaguzi wa mwaka 2010 ambaye alipata jumla ya kura milioni 2.2 ambazo ni sawa na asilimia 27. Upande wa Edward Lowassa yeye alipata jumla ya kura milioni 6 na kupata ushindi wa asilimia 39 kwa kumfanya kufikia rekodi ambayo haijawahi kufikiwa na vyama vya upinzani nchini. Kuna mitazamo mingi juu ya kurudi kwake CCM, lakini yote yatabaki nadharia tu ambazo haziwezi kuzuiliwa, japo mwisho wa siku kinachoweza kusemwa ni kwamba ametumia haki yake ya kikatiba kushiriki siasa ndani ya chama cha chochote kama ambavyo alitoa wakati mbunge wa Monduli Julius Kalanga alipofanya maamuzi ya kuhamia Chadema na ya kuhama Chadema na kuhamia CCM. Sasa nisikilize kwa makini nikwambie. Aliyeshika nafasi ya kwanza kuongoza Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ni Rais Daktari John Pombe Magufuli. Alipata kura zaidi ya milioni 8 hivi. Sawa. Aliyefuatia ni Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa akiwakilisha kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia Ukawa. Yeye alipata kura milioni 6. Unanielewa vizuri? Kura milioni ngapi? Milioni 6. Akiwa anashika nafasi ya pili. Aliyeshika nafasi ya tatu ni yule mama Anna Mghwira ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na alishika nafasi ya tatu kwa asilimia kubwa tu ya kura. Lakini historia inaonyesha kwamba hakuna mgombea urais wa upinzani ambaye amewahi kufikia rekodi ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ambaye naye alienda Chadema na sasa hivi amerejea CCM mapema mwezi huu. Sawa bwana. Kwa hivyo aliyeshika nafasi ya kwanza kwa maana Rais Magufuli, nafasi ya pili Edward Lowassa, nafasi ya tatu Anna Mghwira, wote wako CCM. Alafu aliyeshika nafasi ya pili mwaka 2010 kipindi cha Jakaya Kikwete anagombea naye, na maanisha Dr. Wilbrod Slaa ambaye kwa sasa ni balozi, sawa, ameteuliwa na Rais Magufuli kuwa balozi, naye yuko CCM. Ushaona hali ilivyo mbaya kwa upande wa upinzani. Kwa hivyo wale watu wote ambao walikuwa na idadi kubwa kabisa ya kura na kuvunja rekodi yao wametimka Chadema na wamehamia CCM. Kwa hivyo ni wazi kwamba hawa watu ni wakubwa, wana wafuasi wao, na kinadharia sasa, kinadharia ama kwa kuhisia niseme, kwa kuhisi, sio takwimu za moja kwa moja ama ambazo zimefanyiwa utafiti, lakini kinadharia ama kwa kuhisi ni wazi kwamba kiukweli vyama vya upinzani hali yao sio nzuri sana, kwa sababu kama katika hao watu milioni 6 ambao hizi kura milioni 6 alizozipata Lowassa, niamini mimi, amini usiamini, watu kati ya milioni 3 mpaka 2, kati ya milioni 2 mpaka 3 lazima walikuwa wanamkubali Lowassa kama Lowassa, yani Lowassa kama Lowassa. Kwa mfano tukienda kwa takwimu ambazo alizipata Dr. Wilbrod Slaa kipindi kile alipata kura milioni 2 peke yake. Sasa kutoka milioni 2 2010 2015 zimeenda zimepaa kura milioni 4 zaidi juu, zikaenda mpaka kura milioni 6. Kwa hiyo unapata jibu kwamba Wengi walienda kule kumpigia, walimfuata Lowassa kwa upepo na mafuriko yake, na Lowassa bado alikuwa na nguvu kipindi yuko CCM, na wengi walianza kutabiri mapema atakuwa rais kama CCM angempitisha. Baada ya jina lake kukatwa, akaondoka na mafuriko yake kadhaa kadha wa kadha kutokea CCM, lakini mwisho wa siku Magufuli akaonekana mbabe, sio mbabe yani ile wa kupigana no, yani mshindi, akaonekana ndio mshindi, mbabe wa pambano ama mshindi wa pambano, kwamba yeye ndo ameshinda na Watanzania wengi wamemkubali na ndiyo rais wa Tanzania mpaka hivi sasa. Sijui kama unanielewa vizuri. Yani ile Rais Magufuli akaonekana yeye ndiye aliwashinda akina Lowassa na hivyo, kwa hiyo hali ikawa ni ngumu zaidi kwa upinzani. Na wakati tunasema hayo, ndugu zangu, mkumbuke pia kwamba zaidi ya madiwani madiwani 10 wa upinzani wakitokea chama cha wananchi CUF, wakitokea Chadema, wamehamia CCM wakitokea Chadema. Kwa hiyo ni pigo jingine ambalo linaelekea kule Chadema, upinzani kwa ujumla. Ushanaelewa kitakwimu za nadharia zile. Kama madiwani kwa mfano Tanzania pale Monduli alikuwa Julius Kalanga, alikuwa Chadema akaenda CCM. Tukija hapa Kinondoni wakafu yule anaitwa Abdalla Maulid Mtulia alikuwepo Kafu akaenda CCM na akashinda. Wote hao wanashinda. Abdalla Mtolea naye Watemeke akatoka Kafu akaenda CCM akashinda. Tunaenda pale Liwale kwa Zuberi Kuchauka naye akaenda CCM na akashinda vile vile. Ukija kwa Mwita Waitara hapo Ukonga, naye alitoka Chadema akaenda CCM akashinda, ni pigo tena jingine. Ukija pale Hai, wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, jirani yake na sio Hai ni Siha, wilaya Siha, jirani yake na Freeman Mbowe, Godwin Mollel naye alikuwa Chadema akaenda CCM akashinda tena. Ukienda wapi jamani? Yani maeneo ni mengi. Pale Simanjiro Manyara, kuna James Olemilia alikuwa Chadema na akaenda CCM akajiuzulu ubunge akaenda kashinda. Pale Manyara Babati pale mjini kuna Pauline Gekul, mwanamke pekee aliyejiuzulu kutokea Chadema na akashinda tena. Kwa hivyo kuna madiwani zaidi ya 150 wa upinzani wamehama. Sasa ni wazi mafuriko haya ya Lowassa aliyoenda nayo Chadema, pia naona kama karata imegeuka kwa upande, lakini katika staili tofauti. Wamerudi CCM. Kwa hivyo CCM bwana, kwa upande wa kuvuna wanachama tunaweza tukasema kwamba wamelamba dume ama mchezo umeenda kwao, yani ushindi direct unaonekana kwao. Kwa hivyo ni wazi kwamba upinzani unatakiwa ujipange sana mwaka 2020 kama wanataka kuwa na ushindani wa kweli. Wengi wanasema kwenye fununu kwamba Tundu Lissu ndiye ambaye atakuwa mgombea, kwa sababu yeye mwenyewe kashatangaza hiyo nia, akasema kama vyama vitampitisha atagombea, hana tatizo katika hilo. Sasa wengi wanatarajia kwamba Lissu atapata huruma ya wananchi kwa sababu alishambuliwa na risasi na pengine atapata kura nyingi kupita, lakini historia inaonyesha ndo hivyo, aliyevunja rekodi ya kupata kura nyingi akigombea upinzani ni Lowassa. Je, Lissu atafikia hiyo rekodi kama atapitishwa? Kama atapitishwa maana itakuwa ni issue nyingine. Na kabla Edward Lowassa hajaenda CCM, wengi walikuwa wanasema kati ya Lowassa na Tundu Lissu nani ambaye atapewa nafasi? Kwa hiyo Lowassa kasharudi zake CCM. Kwa hiyo Tundu Lissu atapewa nafasi ama ni nani mwingine, muda utaongea, tusubiri tuyaone. Lakini kwa upande wa ngome zile za Chadema ambako Lowassa alikuwa ameshikilia, kwa mfano pale Monduli, sawa tayari tumeona kwamba mbunge yule wa pale anaitwa Julius Kalanga amezungumza na kusema kwamba Lowassa kurejea kwake CCM ni alama nyingine ya ushindi kwa jimbo lile la Monduli ambalo Lowassa aliliongoza kwa miaka 25 kabla ya kwenda Chadema, kabla hajatangaza kugombea urais, aliliongoza lile jimbo kwa miaka 25. Kwa hiyo miaka 25 lile jimbo lilikuwa chini ya CCM, likaenda Chadema alafu likarudi tena CCM baada ya Kalanga kujiuzulu na kurejea. Ushaona. Na wafuasi wengi wa kanda ile ya kaskazini walikuwa wanamuunga mkono Edward Lowassa. Kwa hivyo Magufuli pale alipata wakati mgumu kidogo, lakini Lowassa kasharejea pale CCM. Ni wazi kwamba mbunge wa Arusha mjini pale Godbless Lema, kaka yangu pia Joshua Nassari, kuna pale Moshi vijijini Anton Komu wa Chadema na wengineo akina Joseph Selasini wa pale Rombo na wengineo wanaotoka Chadema. Kiukweli inabidi wajipange kwa sababu Lowassa nayo aliwasaidia kuongeza idadi ya kura, hata kama wangeshinda lakini wasingeshinda kwa idadi kubwa ya kura kama uwepo wa Lowassa ndani ya Chadema ulivyoweza kuwasaidia. Na Chadema wenyewe baadhi wanakiri kwamba nguvu ya Lowassa ilikuwa ni kubwa, lakini ameamua kuondoka, hakuna namna ambavyo wanaweza kumzuia. Ni uchambuzi tu kidogo kuhusiana na hii taarifa na historia na rekodi za Lowassa ndani ya upinzani ya Chadema ulivyoweza kuwasaidia. Na Chadema wenyewe baadhi wanakiri kwamba nguvu ya Lowassa ilikuwa ni kubwa, lakini ameamua kuondoka, hakuna namna ambavyo wanaweza kumzuia. Ni uchambuzi tu kidogo kuhusiana na hii taarifa na historia na rekodi za Lowassa ndani ya upinzani. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.